Archiepiscopo emerito Taboraensi, quinquagesimo anno recurrente, adie quo presbyterali dignitate actus esti. Hunc faustum eventum ex corde gratulamur. Memores pastoralis eius ministerii primum in diocesi Kigomaensi, deinde in archidiocesi Taboraensi, cui diligenter praefuit, atque a Christo supremo pastore imploramus. Ei largam remunerationem, animi consolationem, valetudinisque fruitionem, dum in trecententibus Sancta Dei Genitrice, Virgine Maria eiusque castissimo sponso Sancti Iosephu, benedictionem nostram apostolicam, celestium gratiarum pignus, ei eiusque propinquis libenter impertemur, ex eadibus Vaticanis, die 2 mensis Iulii anno sancto 2025. Leo Pontifex Pontificum Catholicesimo.
Anakabidhiwa hiyo kutoka kwa Baba Mtakatifu. Hiyo ndio lugha ya kanisa. Kanisa Katoliki lugha yake ni Kilatini. Sasa sisi tuna lugha yetu ya taifa, si ndio? Watoto wa kipapa, lugha ya taifa inaitwaje? Kiswahili. Sasa tusikilize kwa Kiswahili sasa.
Kwa ndugu mpendwa sana Paulo Runagaza Ruzoka, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Tabora, katika kumbukumbu ya jubilei ya miaka 50 tangu siku ulipoinuliwa katika hadhi ya upadri, tunapongeza kwa dhati kwa tukio hili la furaha, tukikumbuka huduma yake ya kichungaji, kwanza katika jimbo la Kigoma, kisha katika jimbo kuu la Tabora aliloliongoza kwa bidii. Na tunamuomba Kristo mchungaji mkuu amjalie thawabu tele, faraja ya roho na kufurahia afya njema. Wakati huo huo, kwa maombezi ya Mama Mtakatifu wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake mwenye usafi kamili, na kwa dhamana ya neema za mbinguni, tunamiminia kwa furaha baraka yetu ya kitume, yeye pamoja na ndugu zake. Kutoka Vatikani, tarehe 2 ya mwezi Julai katika mwaka mtakatifu 2025. Papa Leo wa 14.